Na muhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa kutokea hapa TanAfrica TV. Mimi ni Simon Mzwanda. Mambo makubwa mawili ambayo tumeandalia siku ya leo, tutakwenda kuangazia kule Dodoma kulingana na hali jinsi ilivyo, lakini pili tutakwenda kuangazia mtandao wa Jamestown Foundation ambao uko kule nchini Marekani na taarifa walioitoa takriban miezi 8 iliyopita kuhusiana na nchi ya Msumbiji na kinachoendelea nchini Msumbiji na yale ambayo yanayoweza kuendelea katika eneo la Tanzania. Huu mtandao waliweza kuyasema hayo. Na moja kwa moja basi tuenda katika ule mji mkuu wa Tanzania unaojulikana kwa jina la Dodoma, kutoka katika kule eneo la kanda ya kati, ambapo Dr. John Pombe Joseph Magufuli siku ya leo ya tarehe 13 aliweza kulihutubia bunge la 12 kwa mara ya kwanza toka achaguliwe katika kipindi hiki ama kuiongoza serikali ya awamu ya tano katika kipindi hiki cha awamu ya pili. Lakini huko hayo yakiendelea katika viwanja vile vya Dodoma, bado pia tuliweza kushuhudia uteuzi wa waziri mkuu, lakini sambamba na mawaziri wengine wawili, yani Palamagamba Kabudi pamoja na Bwana Philip Mpango, na wao wakiendelea kushika nyadhifa zao kama ambavyo walivyokuwa wameshika nyadhifa hizo katika kipindi kilichopita. Ama baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuibua matumaini kwa Watanzania na bara la Afrika kwa ujumla, hatimaye ubalozi wa Marekani nao haukuwa nyuma katika kuhakikisha wanaendelea kufanya vitisho kwa Watanzania na mali zao. Balozi wa Marekani nchini Tanzania ambapo aliweza kutoa tahadhari kwa njia ya mtandao wa Twitter akiwataka raia wa Marekani waliokuwepo Tanzania kuwepo katika maeneo ambayo wanaweza kufikika kirahisi ikiwa kama kumetokea kuna dharura yoyote, na hii imekuja ni baada ya wao kutoa tu tahadhari za kiusalama. Naye waziri wa mambo ya nje wa kule South Korea, ambapo na yeye alitoa taarifa kuhusiana na raia wa Korea ambao wako katika eneo la Tanzania ambao wanategemea kudhuru katika maeneo ya Mtwara, basi wasifanye hivyo kwa sababu ya ile taharuki ambayo iko katika maeneo hayo. Na sasa tunataka kuwaelezea Watanzania. Yapata miezi 8 iliyopita toka mtandao wa The Jamestown Foundation kutoa taarifa inayoendana sambamba na matukio haya ambayo ubalozi wa Marekani wameweza kuyatweet. TanAfrica tuliweza kuripoti na kutoa tahadhari ya matukio haya ambayo yameweza kuripotiwa na The Jamestown Foundation, hasa walipozungumzia kuhusiana na uwepo wa magaidi katika ardhi ya Tanzania. Lakini mara tu baada ya mtandao wa The Jamestown Foundation kuripoti habari hiyo, siku chache baadaye kiongozi mmoja kutoka katika moja ya nchi za Afrika Mashariki alisafiri moja kwa moja kuelekea Marekani, na huko alikwenda kusaini mkataba uliowawezesha taifa la Marekani kutumia ardhi ya moja ya nchi kutoka katika ukanda wa Afrika Mashariki kuweza kurusha ndege zisizokuwa na rubani, yani kwa lugha ya kigeni wanaziita drones. Lakini huku ikielezwa sababu kubwa ya Wamarekani kufanya hivyo ni kudhibiti wimbi la ugaidi ambalo linaonekana kukua kakasi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Hali huo ni uongo mtupu. Je, mnataka kujua ukweli? Tega sikio. Ama kwa hakika adui wa maendeleo ya Mwafrika ni rasilimali zake mwenyewe. Nchini Msumbiji inasemekana kinachowatesa eti ni kikundi cha ugaidi. La hasha. Kinachowatesa Msumbiji hivi leo si kikundi cha ugaidi kama tunavyoaminishwa na vyombo vya Magharibi. Isipokuwa ukweli ni kwamba gesi ambayo Msumbiji walikubali kuitoa kwa kutiliana sahihi na baadhi ya nchi mbili zinazotoka katika Umoja wa Ulaya, ama moja ilikuwa inaunda Umoja wa Ulaya na nyingine imetoka katika hizo nchi mbili, ndizo ambazo zimeingia mkataba na taifa la Msumbiji. Wanachokifanya, wametengeneza kikundi cha kufanya amani katika eneo lile linalopatikana gesi katika eneo lile la Msumbiji kutokuwa na amani, ili wao waingie waweze kuchimba ile gesi kwa gharama nafuu na waipeleke katika mataifa yao. Lakini kwa nini balozi wa Marekani mmeona ametwiti kuhusiana na swala la usalama katika eneo la Tanzania? Nitawaambia wazi, ni wao ndio wanaratibu na kuwapatia fedha vikundi hivi vya ajabu ajabu, na taarifa tulizo nazo, Moja ya taifa lililokuwa linaunda Umoja wa Ulaya limeleta wawekezaji katika eneo la korosho Tanzania. Hawa ni wanajeshi wastaafu na watafanya kazi ya kutreni hivyo vikundi kwa siri ili vije vilete vurugu Tanzania. Ombi moja kwa Watanzania, lazima tuwe na utaratibu wa kufanya polisi background check kwa kila mwekezaji anayekuja kuwekeza katika la taifa la Tanzania ili tuwajue kiundani ni watu wa aina gani tunawaleta katika taifa letu. Vibaraka watakaotumika kwa ajili ya kuihadaa Tanzania ni wengi. Ni jukumu lako na jukumu langu kuilinda Tanzania ya sasa na ya kesho. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda.